الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فإنه وصيته تبارك وتعالى لعباده الأولين والآخرين، وأوصى بذلك نبينا الكريم أمته، وأوصى بذلك سلفنا الصالح من أتى بعده، وهي وصية الصالح لمن أتى بعده إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. Enyi ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na kuwatakia ziada rehma na ridha sahabatuhu alkiram alladhina a'azza Allah tabaraka wa ta'ala bihim dinahu wa a'azzahum Allah tabaraka wa ta'ala bidinihi. Masahaba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambao Allah tabaraka wa taala alitukuza dini yake kupitia wao na akawatukuza Allah tabaraka wa taala, dhalikumur rijalu bidinihi. Ndugu zangu, nawahusia katika suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala liibadihi. Allah azza wa jalla aliwahusia waja wake katika suala la kumcha yeye. Wa hakadha an-nabiyyu al-karim sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam alihusia umma wake katika suala hilo. Wa hakadha man ata ba'dahu, na wote waliokuja baada yao, baada yake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa wanahusia wenzi wao katika swala hili. Enyi ndugu zangu katika imani, hakuna shaka ya kwamba jambo kubwa ambalo mwanadamu Muislamu analiendea mbio katika maisha yake ya dunia ni kupata ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, ili akaishi maisha ya raha na starehe huko akhera aendako hayatan sarmadiyatan abadiya, maisha ya milele yenye furaha ambayo hayana karaha ndani yake. Mwanadamu Muislamu mwenye akili, yale ambayo anayafanya lengo lake ni kufikia ridwanullahi subhanahu wa ta'ala. Katika hutuba yangu ya leo, biaunihi tabaraka wa ta'ala wa tawfiqih, itazungumzia mujmal al-asbab allati tuaddi al-insana al-muslim ila jannati llahi tabaraka wa ta'ala, Ujumla wa sababu ambazo zinaweza zikampelekea Muislamu katika kuipata pepo ya Allah subhana, pepo ambayo yas'a ilaihi sa'un, ilaiha sa'un, pepo ambayo wanakwenda mbio wenye kwenda mbio kuelekea pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asbabu dhalika kathira, sababu ambazo zitampelekea mwanadamu kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala ni sababu nyingi sana, lakini khulasatuha, ufupisho wake ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala isemayo, innal ladhina amanu wa amilu salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Allah tabaraka wa taala fi hadhihi al-ayati al-karima, Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii amezikusanya sababu ambazo zitampelekea Muislamu kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala, janna ambayo aaddaha Allahu tabaraka wa taala liibadihi almuttaqin, pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa kwa sababu ya waja wake wacha Mungu. Anasema innal ladhina amanu, sababu ya kwanza ambayo ameitaja Allah subhanahu wa ta'ala al-iman, ay al-imanu bihi wal-imanu bir-rasul alayhi salatu wassalam, wal-iman bikulli ma jaa bihi ar-rasul min 'indi rabbih tabaraka wa ta'ala, ni kuamini imani iliyo sahihi, kuyaamini yale ambayo yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumwamini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na kuamini kila jambo ambalo amekuja nalo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam min indi rabbih, kutoka kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sababu ambayo anatueleza Allah tabaraka wa taala, ikiwa na maana ambaye hana imani kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na ana imani ya kumwamini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, fahaulai min ahli an-nar, hao ni katika watu wa motoni ambao watakaa humo abadal abidin. Wa adhana Allahu tabaraka wa taala wa iyyakum. Ndugu zangu katika imani, al-imanu billahi tabaraka wa taala la yatim illa idha tammat arba'atu umur. Fahamu ndugu yangu katika imani, kumwamini Allah tabaraka wa taala hakutokamilika isipokuwa patakapokamilika mambo manne, au baadhi ya ulama kalimam al-allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin alayhi rahmatullahi ta'ala anasema arkanu al-imani billahi tabaraka wa taala, nguzo za kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Nguzo ya kwanza ni al-imanu biwujudihi tabaraka wa taala, kuamini kwamba Allah tabaraka wa taala ni hayyun mawjud, kwamba yuko hai na yupo, hayatuhu lam tusbaq biadamin wala yalhaquha fana. Uhai wa Allah tabaraka wa taala si kama uhai wa viumbe, uhai ambao ulitanguliwa na kutokuwapo na utakuja kukutwa na kutokuwapo kadhalika. Lakini uhai wa Allah tabaraka wa taala, Allah uhai wake ni hayatun lam tusbaq biadamin wala yalhaquha fana, ni uhai ambao hauna mfano, walaisa laysa kamithlihi shay. Na Allah tabaraka wa taala alimwamrisha mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba atawakkali kwake yeye, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, na atawakkali kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliye hai, ay hayatuhu daimatan sarmadiyya, uhai wake wa daima ambaye hafi, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa al-imanu biwujudi rabb tabaraka wa ta'ala, kwamba Allah azza wa jalla yupo na yuko hai. Jambo la pili ambalo wanalielezea ahlul ilmi was sunna, wanawachuoni wa ilmu na sunna, wanasema al-imanu birububiyatihi tabaraka wa taala, kuamini ubwana wake Allah tabaraka wa taala na ulezi, kwamba yeye Allah tabaraka wa taala ni rabbu kulli shay'in wa maliko. Allah tabaraka wa taala ndiyo mlezi wa kila jambo, hakuna ambaye analea jambo lolote katika ulimwengu wa chini ambako ardhini au ulimwengu wa huko mbinguni anakoishi Allah tabaraka wa taala, isipokuwa ni Allah azza wa jalla wahdahu la sharika lah. Wa ayatu llahi tabaraka wa taala fi dhalika kathira, ama aya za Qur'ani na maelezo ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam Kuelezea ulezi wa Allah tabaraka wa taala, wa annahu munfaridun bidhalik, na kwamba Allah tabaraka wa taala ni mpweke katika hilo. Aya ziko nyingi na ahadith kathira. Wayakfina fi dhalika ayatun wahida, na inatutosha katika hili aya moja, kauli ya Allah tabaraka wa taala isemayo falillahi, aya Allah tabaraka wa taala isemayo falahu alhamdu fil ula wal akhirah. Yeye Allah tabaraka wa taala ndio ana sifa njema katika maisha ya duniani na maisha ya akhira, kwa sababu ya rububia yake Allah tabaraka wa taala, rububiyatun kamilatun shamila lijamii lkhalqi biduni istithna, ulezi wa Allah tabaraka wa taala wa viumbe wake wote ambao hauna istithna, hakuna kiumbe yeyote ambaye hayuko chini ya ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, ndugu zangu katika imani, ili imani zetu kumwamini Allah tabaraka wa taala zikamilie, ni jambo la imanu biuluhiyatihi, kuamini kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndio alwahidu samad alfard alladhi la yastahiqu alibadata ghayruhu, ambaye hakuna anayestahili kuabudiwa asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada yoyote ambayo itapelekwa kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala fahiya ibadatun batila walabiduna lahu mubtilun, na wasiokuwa wao wanamwabudu asiyekuwa Allah subhanahu, kadhalika wale watu wa batil, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, dhalika bianna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil. Haya ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo alhaq, ay alilahu alhaq alladhi la yastahiqu alibadata ghayruhu, hakuna ambaye anastahiki ibada asiyekuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Na tunafahamu ndugu zangu katika imani ya kwamba Allah tabaraka wa taala arsala jamia ar-rusul wa anzala jamia al-kutub. Allah tabaraka wa taala ametuma mitume wote min abina Adam alayhi salatu wassalam ila nabiyina al-karim Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kuanzia baba yetu Adam mpaka mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, litahqiqi hadha al-amri al-azim, kwa sababu ya kulihakiki jambo hili, ibadatullahi wahdahu la sharika la, nalo ni kumwabudu Allah azza wa jal ambaye hana mshirika. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqulu fi ba'd al-mawadhi' min kitab min majmu' al-fatawa, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika baadhi ya vitabu katika Majmu' al-Fatawa, katika baadhi ya sehemu katika Majmu' al-Fatawa, wa bihi anzala Allah tabaraka wa ta'ala bihi al-kutub wa bihi hasalat al-hurub baina al-anbiya'i wa umamihim. Kutokana na jambo hili, jambo la kumwabudu Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala ameteremsha vitabu vyote, na kupitia jambo hili imepatikana vita na mapambano baina ya mitume wa Allah tabaraka wa taala na watu wao kwa lengo la kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Wa bihi qamati samawati wal ard, na mbingu na ardhi zimesimama katika jambo hili la kumwabudu Allah tabaraka wa taala wahdahu la sharika lah. Na Allah azza wa jalla amezungumza katika aya nyingi sana akijielezea kwamba yeye Allah tabaraka wa taala ni alfardu samad alladhi la yastahiqu alibadata illa hu tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, jambo la nne ambalo analieleza ahlul ilm ili zitimie imani zetu kumwamini Allah tabaraka wa taala ni al-imanu bi asma'illahi tabaraka wa taala wa sifatihi, kuamini majina ya Allah tabaraka wa taala, ay an tu'mina billah bi anna Allah tabaraka wa taala, uamini kwamba Allah tabaraka wa taala samma nafsahu bi asma, Allah tabaraka wa taala ameita nafsi yake kwa majina mengi sana. Wadhalika yadullu ala kamalihi wa qudratihi wa izzatihi wa sharafihi, na yote haya yanafahamisha juu ya ukamilifu wake Allah tabaraka wa taala. Akawaambia waja wake katika Qur'ani, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Na Allah tabaraka wa taala ana majina mazuri, ay balighatun fil husni ghayataha, ay la jamala fawqaha, kama anavyoeleza ahlul ilm, walillahi al-asmaul husna, na Allah tabaraka wa taala ana majina yaliyokuwa mazuri, ay balighatun fil husni ghayataha fad'uuhu biha, ay fad'uuhu mutawassilina biha, muombeni Allah tabaraka wa taala mkitawassali kutumia majina yake mema. Fahadhihi al-arba'a, mambo haya manne ambayo wameyataja ahlul ilm Ndio arkanul imani billahi alazim, ndio nguzo za kumwamini Allah tabaraka wa taala, ambayo katika aya yetu Allah azza wa jalla anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat, kwanza wale ambao wameamini, aya alladhina amanu bihi tabaraka wa taala, wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala, wa amanu birasulihi alkarim, na wakamwamini mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, wa amanu bikulli ma jaa bihi ar-rasulu min indi rabbih tabaraka wa taala, na wakaamini yale ambayo amekuja nayo bwana mtume alayhi salatu wassalam kutoka kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu ma sami'tum fa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ndugu zangu katika imani, ninawahusia kwa mara nyingine katika suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu unwanu najati almar'i almuslim fi dunyahu wa akhiratihi. Kadhalika katika al-iman ni al-imanu birrasuli alayhi salatu wassalam, kumwamini bwana mtume alayhi salatu wassalam. Dhalikum an-nabiyyu al-arabi alladhi ba'athahu Allah tabaraka wa ta'ala hidayatan lilalamin, bwana mtume alayhi salatu wassalam ambaye Allah tabaraka wa taala amemtuma akiwa ni hidaya kwa wanadamu wote au hidaya kwa viumbe wote, min ghairi istithna, kama anavyosema yeye bwana mtume alayhi salatu wassalam kwamba ametumwa ila kulli aswadin wa ahmar, ametumwa kwa watu wote, sawasawa watu wa mataifa ya rangi nyeusi au watu wa mataifa ya rangi nyeupe. Lakini yeye bwana mtume alayhi salatu wassalam fahuwa rasulun ilaihim jamia, yeye ni mtume wa Allah tabaraka wa taala kwa watu hawa wote. Walimanu birrasul alayhi salatu wassalam, kadhalika kumwamini bwana mtume alayhi salatu wassalam hakutakamilika illa idha tammat arba'atu umurin kadhalik, hapatakamilika isipokuwa akikamilika mambo manne pia. Mambo haya manne atakapoyakamilisha Muislamu atazingatiwa kwamba amana birrasuli alayhi salatu wassalam haqa, amemwamini bwana mtume alayhi salatu wassalam kikweli kabisa. Jambo la kwanza ni imtithalu ma amara bihi, jambo la kwanza ni kutekeleza aliyotuamrisha bwana mtume alayhi salatu wassalam. Wa hadha amru llahi tabaraka wa taala, na kutekeleza aliyotuamrisha bwana mtume alayhi salatu wassalam ni maamrisho ya Allah azza wa jalla. Qala atiu llaha wa atiu rasul, mtini Allah tabaraka wa taala, kadhalik mtini bwana mtume alayhi salatu wassalam. Fa in tawallaw fa innama alayhi ma hummil wa alaykum ma hummiltum, na ikiwa hamtamtii bwana mtume alayhi salatu wassalam, basi fahamuni kwamba bwana mtume alayhi salatu wassalam ana majukumu aliyobebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nanyi Waislamu mna majukumu ambayo Allah azza wa jalla amewabebesha. Kadhalika ndugu zangu katika imani, bwana mtume alayhi salatu wassalam fi hadithi akhrajahu al-imamani al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema da'uni ma taraktukum, niacheni na yale mambo ambayo sijawaambia, mambo ambayo nimeakalia kimya, yawacheni mambo hayo. Fa idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum, nitakapowaamrisha jambo fulani basi lifanyeni jambo hilo kwa kadri ya uwezo wenu. Wanasema maulama, fa awamiru rasul alayhi salatu wassalam muallaqatun bil istita'a, maamrisho ya bwana mtume alayhi salatu wassalam au maamrisho ya Uislamu kiujumla ni maamrisho ambayo yamefungamanishwa na uwezo, jambo ambalo hauna uwezo nalo. Alqaidatu alammatu fi dhalik la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, qaida ya kiujumla katika hilo ni kwamba Allah tabaraka wa taala haikalifishi nafsi isipokuwa uwezo wake. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili, ili ikamilike imani yetu birrasul alayhi salatu wassalam, Ni tasdiquhu fi akhbarih, ni kumsadikisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika habari zake, sawasawa ni habari zilizopita, nyumati zilizopita, min yahudin au nasara, ambazo ametupa habari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au sawasawa habari zinazokuja baada yake, sawasawa habari za maisha ya barzakhia, maisha ya kaburini, au maisha ya mahshar, au maisha ya jannatu au nar, ambayo ametupa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, fahuwa as-sadiqu al-masduq kama wasafahu bidhalika Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sadiq fi nafsihi, ay sadiq fi akhbarihi, al-masduq ay alladhi yajibu an yusaddaq, ambaye ni wajibu kusadikisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam fima yukhbiruna bihi, katika yale ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatupa habari. Jambo la tatu, ayuha almuslimuna ibadallah, ni jambo la intihau amma naha anhu wa zajar, jambo ambalo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametukataza. Basi jambo hilo halina manufaa, sawasawa manufaa fardiyatun au manufaa ijtimaiya. Naam, inawezekana baadhi ya mambo yakawa yana manufaa ambayo yamekatazwa na sheria ya Kiislamu, yakawa na manufaa fardia, lakini manufaa ya kijtimaa, madhara ya kijtimaa yakawa ni makubwa, kama suala la pombe alivyolizungumza Allah tabaraka wa taala. Si kwamba hakuna manufaa itlaqan katika kuuza pombe na kufanya biashara hiyo, lakini ni jambo ambalo madhara yake kwa jamii ni makubwa. Kwa shariatul islamia, sheria ya Kiislamu haikatazi jambo ambalo lina manufaa, jambo ambalo fihi manfaatun mahd, jambo ambalo ndani yake kuna manufaa ya moja kwa moja. Bila shaka jambo ambalo limekatazwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam au na Allah azza wa jal ni jambo ambalo lina madhara, sawa kana fardiyatan au ijtimaiya. Kwa intiha amma naha anhu rasuluna sallallahu alayhi wasallam wa zajar, jambo ambalo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametukemea. Jambo la nne, ayuha almuslimuna ibadallah, jambo la nne ndugu zangu katika imani, alla yu'badu Allah illa bima shara, usimwabudu Allah tabaraka wa taala ibada yoyote, qauliyatan kanat au fi'liyatan, sawasawa ni ibada ya kimatendo au ibada ya kikauli, i'tiqadiyatan kanat au ghairaha, sawasawa imekuwa ni ibada ya kiitikadi, isipokuwa mafundisho yake uyachukue kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Walihadha yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anasema Sheikh al-Islam, fa indana amrani, sisi Waislamu tuna mambo mawili, alla na'budu illa Allah wa alla na'budahu illa bima shara, sisi hatumwabudu isipokuwa Allah tabaraka wa taala, na si kwamba tunamwabudu tu, bali tunamwabudu Allah tabaraka wa taala kwa sheria ambayo ameiweka mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Lianna alibadati almuhdatha, kwa sababu ibada ambazo hajazifundisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, fakulluha mardudatun ala sahibiha, zote zinarejeshwa kwa sahibu yake, wala hazikubaliwi kaina man kan, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote ambaye atakayezusha katika jambo letu hili la Uislamu jambo ambalo halimo, ibada ambayo haimo, jambo hilo litarejeshwa. Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema hadha al-hadith yu'tabaru qa'idatan amma, hadithi hii inazingatiwa ni qaida ya kiujumla fi raddi jamii al-muhdathati wal-mukhtara'at, katika kuyakemea mambo yote ya kibida na ya kizushi yaliyozushwa katika sheria ya Kiislamu. Kwa ili imani yetu ikamilike ya kumwamini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fala tata'abbad lillahi tabaraka wa taala ibadatan, usimwabudu Allah tabaraka wa taala ibada yoyote ila iwe na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika imani, sababu ya pili ambayo ameizungumza Allah tabaraka wa taala itakayotupeleka kuingia katika janna ya Allah tabaraka wa taala ni al-amalu salih. Qala innal ladhina amanu wa amilu salihat inda ahli sunnati wal jamaa qatiba, mbele ya ahli sunna wal jamaa al-iman la budda an yakuna maqrunan bil amali salih, imani ni lazima iwe imefungamana na matendo mema. Al-iman laysa mujarrad at-tasdiq, Imani sio mujarradi wa kuwa unakubali tu uwepo wa Allah tabaraka wa taala peke yake. Lazima kukubali kwako huko kufuatane na al-amalu salih na dhabit ya matendo mema, ni ile ambayo ameizungumza al-Imam Al-Fudail ibn Iyad, inna al-amala la yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba, matendo hayakubaliki isipokuwa ni lazima yawe na ikhlas, yawe khalis na yawe sawab. Alipoulizwa nini maana ya khalisu sawab, qala as-sawab an yakuna ala sunnah wal khalis an yakuna ala ikhlas lillahi tabaraka wa taala. Amali itahesabika kwamba ni salih itakapokuwa imekamiliza masharti mawili, anayefanya awe ni mukhlis lillahi tabaraka wa taala, na huwa unafanya ikiwa umepatia sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Jambo la tatu, ndugu zangu katika imani, katika sababu ambayo itatupelekea kwenda katika pepo ya Allah tabaraka wa taala ni al-ikhbat ila Allah tabaraka wa taala, ni kumrejea Allah subhanahu wa taala, ala ikhtilafi al-mufassirina fi dhalik, pamoja na ikhtilafu ya wanawachuoni wa tafsiri, kama dhakara al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala maana ya ikhbat, innal ladhina amanu wa amilu salihati wa akhbatu ila rabbihim. Akasema kuna kauli tatu za ahlul ilm kuhusu suala la ikhbat. Kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema maana yake ni taubatu wal aubatu wal inabatu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Maana al-ikhbati ni tauba na kurejea kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa hadha min azka al-a'mali as-salihah, katika matendo mema ni mwanadamu kuwa na tauba na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bidhalika yanalu mahabbata Allah tabaraka wa ta'ala. Muislamu anapokuwa na kawaida ya kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-karim, inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, hakika ya Allah tabaraka wa ta'ala anawapenda wenye kurejea na anawapenda wenye kujitoharisha. Na kuna baadhi ya maulama wanasema almuradu bil ikhbat huwa alkhawfu min Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumwogopa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa hadha amalun salih wasafa Allah tabaraka wa ta'ala bihi malaikatahu alkiram, na hii ni matendo mema ambayo Allah tabaraka wa ta'ala amewahusia waja wake malaika, yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, malaika wanamuogopa Mola wao aliye juu yao na wanafanya yale ambayo wameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema al-ikhbat ila Allah subhanahu wa ta'ala maana yake ni tumanina ala wuudi Allah tabaraka wa ta'ala wa wa'dihi, ni kuwa na itmanina na yaqin katika ahadi za Allah tabaraka wa ta'ala. Allah azza wa jalla akamalizia aya kwa kusema ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Fanasalu Allah alkarim bimannihi wa fadlihi wa ihsanihi wa tawfiqihi an yaj'alana min ibadihi at-taibin wa an yaj'alana min ibadihi ash-shakirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidin fi kulli makan fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya ilaha al-awwalin wal-akhirin. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.